Siku ya jana Kanye West alitrend sana katika mtandao wa Twitter, na hii ni kutokana na tweets controversial ambazo aliziweka, ikiwemo kumsupport Donald Trump na kumponda rais aliyepita Barack Obama kwamba katika kipindi chote cha miaka 8 ambayo amekuwepo ofisini hajafanya lolote kwa upande wa Chicago ambako anatokea, ambako kumekuwepo na masuala ya ukatili na mambo mengi sana. Kwa hiyo ametrend sana Kanye West kwa kuonesha kwamba anamkubali zaidi Donald Trump, na kuna picha ambayo inamuonyesha amevaa kofia ya kampeni maarufu sana ya Republican enzi ambapo uchaguzi wa Marekani ulikuwa unafanyika ya Make America Great Again ama MAGA. Na hizo tweets of course pia zimemfurahisha rais mwenyewe Donald Trump kwa sababu amemjibu Kanye West kwa sababu amemsifia na akaandika "Thank you Kanye, very cool." Na of course kile ambacho amekiandika Kanye kuhusiana na Trump ni kwamba sio lazima ukubaliane na Trump, lakini umati hauwezi ukanifanya ni simpende yeye. Asema we are both dragon energy. Asema ni kaka yangu, nampenda kila mtu, sikubaliani na kila kitu ambacho anakifanya, lakini hiyo ndio inatufanya sisi tuwe individuals, yani tuwe watu tofauti tofauti, na tuna haki ya kuwa na fikra binafsi, fikra ambazo zinajitegemea, sio? Hicho ndicho amekiandika. Lakini pia akaongeza, kama rafiki yako akijirusha kwenye daraja haimaanishi wewe pia ufanye hivyo hivyo, kwamba Kanye anapokuwa Kanye ni pambano la wewe kuwa wewe. Na hapa akasema pia kwamba kwa watu katika maisha yangu wazo la Trump ni nusu nusu, yani ni mgao wa nusu nusu, 50 kwa 50, lakini siwezi nikawaambia mashabiki wa Hillary Clinton waache kumsupport Hillary. I love Hillary too, nampenda Hillary pia. Kwa hiyo hapo akaonesha kwamba yeye bado anamkubali pia Hillary Clinton. Na akaja kuongeza pia akaandika kwamba mke wangu amenipigia simu, anataka niweke clear kwa kila mtu, nifafanue kwa kila mtu kwamba sikubaliani na kila kitu ambacho Trump anakifanya, sikubaliani kwa 100% na kila mtu, lakini mimi mwenyewe. So kwa yeye kuongea kuhusu hii, kumkosoa Obama na kumsifia Donald Trump imesababisha mjadala mkubwa sana mtandaoni. Baadhi ya mastaa wamemponda, baadhi pia wamemsupport. Lakini kingine ambacho amekizungumza tofauti na siasa ni kuhusiana na biashara yake ya Yeezy. Amesema kwamba mpaka mwisho wa mwaka huu atakuwa ameajiri watu 160. Ni kampuni ya pili ambayo inakuwa kwa haraka zaidi katika historia. Lakini kingine anasema kwamba kwa sasa yeye ni mtu wa pili katika biashara ya viatu. Tweet hizo ameziweka kufafanua kile ambacho amekiita fake news, vyombo vya habari vikisema mambo yasiyo ya kweli kuhusiana na kampuni yake ya Yeezy, na kuahidi kwamba kampuni yake ya Yeezy itakuwa kubwa, na hii ni kutokana na kwamba anafanya kazi na watu ambao wana akili na wenye vipaji vya hali ya juu kuhakikisha kwamba wanatoa bidhaa ambazo ni nzuri lakini pia kwa bei nafuu. Lakini vile vile mke wake Kanye West ambaye ni Kim Kardashian ametumia pia Twitter kumtetea mume wake akisema kwamba kumekuwepo na vyombo vya habari ambavyo vinajaribu kumfanya aonekane kama vile ni hayawani, ana matatizo ya akili na mambo kama hayo, na kusema kwamba Kanye amekuwa hivyo siku zote, ni mtu ambaye ana mitazamo yake tofauti tu na wengine, yani sio mtu ambaye anafikiria kama watu wengine, na kwamba hiyo ndio sababu ambayo inamfanya ampende. Lakini pia akasema kwamba sio fair, sio halali, sio sawa kwa kile ambacho anakiandika watu waanze kumsema kwamba ana matatizo ya akili. Na akamtetea katika swala la Trump na akasema kwamba now when he spoke out about Trump, most people including myself have very different feelings and opinions about this. But this is his opinion. I believe in people being able to have their own opinions, even if really different from mine. He never said he agrees with his politics. Akimaanisha kwamba kila mtu ana mtazamo tofauti na kile ambacho anakiamini, na hajasema kwamba anakubaliana na siasa za Trump. Na ni kitu ambacho yeye of course Kim Kardashian anafahamika kwamba hamkubali kabisa Trump, lakini haimaanishi kwamba kwa sababu mume wake anamkubali Trump kwa namna yake anavyojua yeye, basi amchukie ama watu wengine wamchukie, na kiamini kwamba kila mmoja ana haki ya kuwa na mtazamo na fikra zake mwenyewe. Kwa hiyo amemtetea sana mme wake, na hii inaonyesha jinsi ambavyo anaumia kuona kwamba watu wanamtukana Kanye na wakimchukulia kama vile ni chizi, ni mwehu na mambo kama hayo. Lakini wengi ambao wanamfahamu akiwemo vile vile Jermaine Dupri ameandika katika Twitter akimtetea akisema kwamba Kanye ndivyo alivyo siku zote. Chance the Rapper vile vile amemtetea na kusema kwamba ndivyo alivyo, na watu ambao wanafikiria kwamba ana matatizo ya akili wako wrong, kwa sababu Kanye yuko vizuri na akili yake iko sawa kabisa na watu watarajie mambo makubwa kutoka kwake. Kwa hiyo nilitaka tu nizungumze kwa kifupi kuhusiana na kwa nini Kanye West ana trend mtandaoni. Ni kutokana na hizo tweets ambazo ameziweka jana na kusababisha awe gumzo duniani, hasa hasa katika community ya hip hop. Subscribe kwenye channel ya Essence ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.